Wa Singano Media ni wasaa mwingine wa kuendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Mimi naitwa Edwin Singano, ni baada hivyo katika Instagram yangu Edwin Singano 12, follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media ili uendelee kupata habari nyingi za kimichezo. Mbele yangu ya kamera nipo na kochi Yusuf Mwenda, miongoni mwa makocha ambao wanajua kufundisha boli ila wanajua kuiongea michezo kama ilivyo kawaida yako. Licha ya kocha, lakini ni mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Wekundu wa Msimbazi Simba, na stori hivi sasa ni Clatous Chota Chama akiendelea kugusa katika vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti. Kocha Mwenda, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri na niko poa.
Uko poa kabisa? Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia, mambo uzima upo.
Kocha, wewe ni kocha lakini pia unaongea michezo. Effect ya Clatous Chota Chama kuondoka Simba ama Simba watafaidika na nini katika miaka ambayo Clatous Chota Chama amecheza mpira katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Kiukocha hii imekaaje katika kifootball? Simba wataathirika na chochote uwepo wake uwanjani Clatous Chota Chama?
Hilo jambo si la kujiuliza na si geni. Mapungufu yatakuwepo ndani ya klabu ya Simba, sijui wamlete nani. Hiyo ni kazi ya uongozi. Hizi habari nilishaongea za toka siku nyingi, lakini walikuwa hawachukui. Nilishazungumza, nikazungumza, nikatoa maelekezo, jambo la kufanya ndani ya klabu ya Simba ni hivi na hivi, lakini enzeni walikuwa wananitukana. Sasa hivi wanakuja kukubali kwamba aliyokuwa anaongea kocha Yusuf ndo haya, ndio wanayakubali sasa, baada ya kuona dimbwi limedumbukia kwenye maji ya shingo, ndio wanakuja kukumbuka. Tulikuwa tutibu maradhi mapema, asingekuwa hivi.
Lakini kocha Mwenda, hata Mo Dewji mwenyewe ameongea kwamba biashara ina mwanzo na mwisho, kwamba Watanzania wana tabia ya kukinai, kwamba hata Clatous Chota Chama wenyewe wana Simba ilikuwa wameshamfaidi mambo mengi sana, kwamba ni wakati sahihi wa kuzalisha vitu vipya ndani ya Simba, kwamba si tatizo Chama kuondoka Simba, bali kuleta wengine ambao watakuja kama Clatous Chota Chama.
Hiyo kazi wanayo sasa, tuachie wenyewe walivyopendekeza, na wao ni wenye ni maamuzi kama hayo, basi wafanye, tufanye subira, tuangalie atakayekuja mbadala wa Chama kweli, isije ikawa kama kuwaondoa wakina Jove, wakina Fredi, kuwaondoa wakina Moses Phiri na kumuondosha wakina Bareke, afu kaleta kwenda kuleta uji nyanga nyanga, kitu ambacho hakipo. Sasa hatujui anaondoka Clatous Chota Chama, je, wanaleta chuma zaidi ya hapo? Tufanye subira, tuwape muda, tutulize munkari. Je, watatufanyia kitu kilicho sahihi? Ndio subira yangu nayosubiri niangalie.
Lakini kocha Mwenda, kiuhalisia kwenye football wewe ni kocha, kwamba hakuna mchezaji ambaye atadumu ndani ya miaka mingi katika klabu. Kwa hiyo hata nyinyi wana Simba hampaswi kulaumu sana Clatous Chota Chama kuondoka.
Lazima tulaumu kwa sababu kwanza mlete mbadala, watu wamuone, ataperform kama Chama alivyokuwepo, atakwenda kuziba pengo kama hilo, ataenda kucheza vizuri kama Chama. Ndio ukishafanya hivyo basi unamuondosha. Hata wachezaji wengine hata Ulaya huwezi ukamtoa huyu kabla hujamleta huyu, kwamba namchukua yule mbadala ni fulani. Ndio maana nikwambia kwamba tuwape muda, kwa sababu wao ni viongozi wenye kutoa fedha ni wao. Basi tuwape muda tuangalie kitu ambacho kitakuja, kitakuwa ni kitu kipya, ni kitu cha kukizi mahitaji ya Chota Chama, kitakuwa kikali zaidi. Lakini ninavyojua au ninavyohisi pale tumeumia, tumepoteza jembe na tutajilaumu wana Msimbazi, kwa sababu angalia miaka aliyocheza Clatous Chota Chama, mabao mengi yaliyofungwa, assist ni za Chota Chama, bila kudanganya, bila kuongea kwamba anaenda Yanga ukamuongelea vibaya Chota. Nitaendelea kumheshimu, nitaendelea kumkubali hata akiwa ndani ya Yanga. Yule ni mchezaji, amewapa mafanikio, ameondoka, ni uzembe wetu si wenyewe kumwachia. Tunakwenda kuongea maneno ya ukosaji. Unajua Watanzania tuna maneno ya ukosaji. Unapokikosa kitu unaanza kukiponda, kwa sababu unaangalia ukichukua kombe anakwambia akachukua kombe la brand, ukiwa umelikosa huna ndio unamponda mwenzako. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Kitanzania, tunayajua maneno ya Kitanzania ndivyo yalivyo, hayana mantiki yote. Lakini kwa Clatous Chota Chama lazima wana Msimbazi tutatoa machozi kwa kuondoka Clatous Chota Chama. Na ni mwenye kisu kikali ndio hula nyama.
Na mwenye kisu kikali ni nani?
Na mwenye kisu, engineer yuko vizuri. Si Simba tunasuasua, tunapenda kutoa vya ahadi hewa afu kuahidi ahidi hewa.
Sasa
Watu wanaangalia sumni, umeweka ubaoni mzigo.
Kama umeweka wenu mzigo basi ndio engineer alichokifanya.
Hapo hapo kocha Mwenda umemzungumzia kwamba mwenye kisu kikali ndio ula nyama.
Kafanya mapinduzi.
Pengine tuangalie sasa faida ya Young Africans wakimchukua Clatous Chota Chama na jina ambalo jingine linahusishwa ni la Chris Mupembelelo Dube. Pengine watakuwa wamefaidika kiasi gani na unauona msimu gani kuelekea katika msimu wa NBC Premier League kwa upande wa wananchi, kwa wachezaji ambao wanahusishwa kwenda kucheza katika mwaka 2024 2025?
Ni kwamba ujue timu haijengwi kwa mwaka mmoja. Yanga walishajenga timu. Kwa hiyo unaenda kuziba matundu yaliyopwaya. Unanielewa? Timu haijengwi kwa msimu mmoja. Yanga walishajenga. Kwa hiyo kuna matundu ambayo yako wazi wanaenda kuyaziba yale matobo. Kwa hiyo wanaenda jazia. Ina asilimia 60, wanaenda kuongeza 40 ipata asilimia 100. Kwa hiyo wanaenda kuongeza. Yanga hawahitaji viungo, wanahitaji washambuliaji. Uliona wakina Mzize wanakuwa mabutu. Kwa hiyo anaenda kumuongeza Dube, anaenda kumuongeza Clatous Chota Chama, basi kwenda kuimarisha pale upigaji. Kwa hiyo nafikiri Yanga itakuwa imara zaidi na imara zaidi na itakuwa tishio, na unaweza kushangaa hata kwenye mashindano ya klabu bingwa ukashangaa wakasogeza kombe au wakaishia nusu fainali.
Kwa hiyo Yanga hii ambayo inakuja ambayo unatetesa usajili inahusisha kwamba unaiona Yanga kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu huu hapa nyumbani?
Hiyo ni mapema, lakini nafikiri kwanza tunaangalia mwanzo wao utakavyoanza, lakini nilivyoiona ilivyoweza kucheza na Mamelodi, timu kubwa ya Afrika, klabu kubwa kama ile, waliweza kuibana na wakafanya vitu vingine. Kwa hiyo wameenda kujazia, kwa sababu wameenda kuachana na Msonda Butu, wameenda kuachana na Mzize, wameenda kuingiza ingizo la kupigaji, kwa sababu Aziz Ki ni mtu wa fasta, anaenda ana Dube ni mtu mpigaji.
Chota Chama.
Sasa wakiwa pale Chama anawapigia zile assist, nafikiri wanaenda kutengeneza combination hatari sana, yani ya moto zaidi ambayo itakayowaka pale.
Bado kuna Chama.
Nafikiri itakuwa ni imara zaidi, yani Yanga itakuwa ni tishio, itawanyanyasa na itatuumiza sana.
Yes, kocha Mwenda amemaliza hivyo kauli yake ya mwisho, watawanyanyasa na watatesa sana kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni Ernest Singano, kubwa zaidi usisahau kusubscribe uendelee kupata habari nyingi za kimichezo. Kocha Mwenda, shukrani sana.
Saluti saluti pamoja.